Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
I thank God again for His grace.
Ninamshukuru Mungu tena kwa neema yake.
As always, I would like to say that no one can make himself alive without Jesus.
Kama nilivyosema, hakuna anayeweza kujiweka kuwa hai bila ya Yesu.
Before we start the program, I would like to appreciate the work which is going on under the Special Committee of Counseling and Prayer.
Kama tujaanza programu ya leo, ninapenda kushukuru kazi inayofanywa chini ya kamati maalumu ya ushauri nasihi na maombi.
You are doing a good job. May the Lord bless you.
Mnafanya kazi nzuri sana, Bwana na kubarikini sana.
We have some few prayer requests for the family matters.
Tuna maombi maalum kwa ajili ya wanafamilia.
And before we begin the program, I would like to every one of us to pray for these needs. I will mention them and then we'll raise up and I'll give you some few minutes to pray for these prayer requests, just deep within your heart.
Naomba tu niwahusishe katika maombi haya. Hivyo nitakupatia ni dakika chache tusimame na uwe na nafasi binafsi ya kuombea mambo haya, na baada ya sekunde chache nitahitimisha.
And then after a few minutes, I will conclude and then we'll begin our program. We have some few prayer requests here.
Tuna maombi machache hapa.
One is needs prayer for the husband who has left her and remarried.
Mmoja anahitaji
For sure, this needs God's intervention.
kuomba kwa ajili ya mume ambaye amemwacha na kwenda kuoa mtu mwingine.
This needs the Holy Spirit to counsel the particular person, because to go through this is not easy.
Hii inahitaji Roho Mtakatifu, inahitaji Roho Mtakatifu amsaidie mtu huyu, kwa sababu kupitia hili ni jambo lisilo la kawaida, lisilo rahisi.
You know, when someone is going through some difficulties, it's easy for us to tell them that keep going, we are together, we are praying for you, but it's another thing to go through it.
Unajua, mtu anapopitia mambo magumu ni rahisi kwetu kuambia kwamba hebu endelea, tuko pamoja, tunakuombea. Lakini jambo lingine kupitia hilo,
It's the only this person who knows how tough it is.
ni yeye huyu peke yake ajuaye jinsi ilivyo vigumu.
So what we can do is real pray for these people.
Hivyo tuwezalo kufanya ni kuwaombea watu hawa.
Another one is needs for prayer with the husband who has returned home after abandoning her and the children, and he's back empty-handed when she's facing troubles with her business going bankrupt.
Mwingine na unajua, mwingine amerejea nyumbani wakati nyumba ina shida nyingi za kiuchumi, wakati huyu mume amerudi hana chochote, na wakati biashara ya mama aliyepo amejikuta katika hali ya kutoweza kuendesha biashara.
Needs prayer for her daughter to grow in Christ while still in school. Needs prayer with the husband, I will not mention the name, as they are facing challenges in their marriage. Praying for the husband who is infidelity. Needs prayer for her child.
Mwingine anaombea kutokuwa mwaminifu kwa mumewe, anahitaji kuombea,
Needs prayer for her relationship that seems not be working out. All these people needs your prayer.
anaombea uhusiano ambao hauendelei, uhusiano ambao hauendelei vizuri.
Can we stand up and pray for our friends?
Hebu tusimame na kuomba kwa ajili ya rafiki zetu.
Just a silent prayer for 1 minute, and then I will conclude.
Maombi ya kimya kwa ajili ya rafiki zetu.
Father in heaven,
Baba wa mbinguni, tunakuomba, pokea shukurani kwa ajili ya fursa ya maombi uliyotupatia.
thank you for a privilege of prayer you have given us. When the world is suffering,
Dunia inapokuwa inateseka,
they don't know where to place their burdens.
watu hawajui wapi pa kuweka mizigo yao.
You have given us the privilege of prayer that we can come before you and present our requests.
Umetupa fursa adhimu ya kuweza kuomba ili tuweze kukujia wewe na kuwasilisha maombi yetu.
This evening, Father, we are not praying for ourselves.
Jioni ya leo, Baba, hatuombei nafsi zetu wenyewe, tunawaombea rafiki zetu ambao wanapitia nyakati ngumu.
We are praying for our friends who are going through tough times. Behold, Lord, we have mentioned some of the requests they are praying for.
Tafadhali tazama uone jinsi ambavyo tumewasilisha mambo wanayoyaombea, lakini wewe ndio unajua kwa undani kile wanachopitia.
But we know that is just a summary of what is going on. But because you are our Father who can read deep within, may you touch everyone.
Lakini kwa sababu wewe ni Mungu na Baba yetu unayeweza kusoma ndani ya mioyo, tafadhali mguse kila mmoja, mguse yeyote anayepitia wakati mgumu katika familia, katika lolote na chochote, wajisikie uwepo wako.
May you touch anyone who is going through tough times in family, in anything. Let them feel your presence. Let them feel your hug as Father.
Hebu wajihisi kukumbatiwa na wewe.
Let them hear the words from your mouth that you still love and care for them.
Hebu wasikie neno linalotoka katika kinywa chako kwamba bado unawapenda.
I thank you because you are going to do more than we pray. In Jesus' name we pray.
Na kushukuru kwa sababu unakwenda kufanya zaidi ya yale tunayoyaomba.
Amen.
Katika jina la Yesu tumeomba, amina.
I would like to just give you some hints of what happened last evening.
Hebu nikupatie vidokezo vya kile ambacho kilitokea jana jioni.
We say remain in Eden. And the word Eden has a lot of meaning, as we have seen.
Tulisema salia katika Edeni, na tuliona bayana jinsi maana ya Edeni inavyoweza kuwa.
Eden The Bible says, then the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to tend and keep it.
Edeni, Biblia inasema Mungu alimuumba mtu akamweka katika bustani ya Edeni kuilima na kuitunza.
Eden itself has a lot of meaning.
Edeni yenyewe ina maana nyingi.
And I say that it can have a meaning of delightful, joy.
Nilisema inaweza kuwa na maana ya furaha, lakini pia neno Edeni linaweza kumaanisha uwepo wa Mungu.
But also the word Eden can mean presence of God. Presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desire of your heart.
Jifurahishe mwenyewe katika Bwana, naye atakupa shauku za moyo wako.
That's what I ended yesterday here. I said, delight yourself in the Lord, and he shall give you the desires of your heart.
Hivyo hilo lipo katika ile Zaburi ya 37 fungu la 4. Atakupatia shauku za moyo wako.
Dr. Chidi has been presenting something has to do with depression, stress, and so on.
Daktari Chidi amewasilisha mambo yanayohusiana na sonona.
If you want to have true joy, you must draw this kind of joy from God himself.
Kama unataka kuwa na furaha ya kweli, lazima upate hii furaha, aina hii ya furaha kutoka kwa Bwana mwenyewe.
Hallelujah. God is everything.
Mungu ni kila kitu.
Don't destroy yourself with worldly pleasure, but remain in God's presence where there is true joy and pleasure.
Usijiharibu na mambo au anasa za kidunia, lakini salia katika kuwepo kwa Mungu palipo na furaha ya kweli na anasa ya kweli.
Hallelujah. You know, sometimes people think that you'll feel good, you'll have joy after taking alcohol.
Unajua kuna nyakati watu wanadhani ya kwamba unaweza ukafurahia baada ya kunywa kileo.
But let me tell you this. When alcohol is over, problems are still there.
Wakati kileo kikiisha, matatizo yako pale pale.
It doesn't remove problems.
Hivyo hiyo kileo haiondoi matatizo.
You may think that maybe when you smoke marijuana, ganja, you'll be okay.
Wengine unaweza kufikiri kwamba kwa kuvuta bangi au sigara kubwa matatizo yanakuwa yameisha.
But when it's over, problems are still there. Every single person should know this.
Hapana, ukimaliza hiyo umeongeza tatizo na matatizo yako pale pale.
God created you to work.
Mungu alikuumba kufanya kazi.
Hallelujah.
Amina.
Yesterday I've been talking about this.
Jana nilizungumzia hili.
Why am I insisting this always? It's because, as I said, we have a kind of generation which needs things for free.
Kwa nini daima ninasisitizia hili? Unajua, kwa sababu nilisema tunacho aina ya kizazi ambacho kinataka vitu kwa bure tu.
We have to tell them this.
Inabidi tuwaambie hili ya kwamba Mungu alikuumba ili ufanye kazi.
God created you to work. Genesis 2, verse 17, Good News Bible says, then the Lord God placed the man in the Garden of Eden to cultivate it and guard it.
Katika Mwanzo sura ya pili, Mwanzo 2:17, 15 inasema,
These two things. You have to cultivate things and guard things.
katika aya ya 15 Mungu alimweka katika bustani ya Edeni ailime na kuilinda.
You have to protect the things. One of the greatest blessings God has given you is work.
Moja ya baraka kubwa ambayo Mungu amekupatia ni kazi.
Hallelujah.
Amina.
Work is not a curse.
Kazi sio laana.
You know, when people are looking at you, you are digging somewhere, you have a very big shamba, you are working there, they say, this guy is cursed.
Unajua watu wanapokuona ukiwa na shamba zuri wanasema huyu amelaaniwa.
You are blessed.
Wewe ndiye umebarikiwa.
Hallelujah. By the way, when you stay just at home without doing anything, you begin to die slow.
Unajua unapokuwa umeketi nyumbani bila kufanya chochote ndivyo unavyoanza kufa taratibu.
Yes. You remember Mrs.
Kwa hakika.
McFinley was telling us that if you want your muscles to be strong, you have to exercise.
Unakumbuka Mama McFinley alikuwa akituambia kama unataka misuli zako ziwe na nguvu lazima ufanye mazoezi.
The same thing, if you want your brain to be strong, you have to exercise thinking and reasoning.
Vivyo hivyo kama unataka ubongo wako ufanye uwe na afya nzuri, na lazima uwe na fikra na kufanya uchambuzi wa mambo.
Let me talk to some people who are in school. I don't know here in Kenya, but we tend to believe that mathematics is tough.
Sijui hapa Kenya, lakini tuna kawaida ya kuamini ya kwamba hisabati ni ngumu.
I see someone says, Pastor, it's true, it's true, it's true.
Namuona mtu akisema hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
It's not tough.
Sio ngumu. Hisabati sio ngumu.
Mathematics is very easy.
Hisabati ni rahisi sana.
You know quadratic equation.
Unajua yale mahesabu yale ya quadratic wanaita.
The problem with my mathematics to me is when they tell me to find the x.
Tatizo la hesabu au hisabati kwangu ni pale ambapo wananiambia nitafute x.
You hide x, and then you are giving me a hard time to find the x.
Unaificha x. Halafu unanipa mimi wakati mgumu kuitafuta hiyo x.
But in our daily life, we need mathematics.
Lakini katika maisha yetu ya kila siku tunahitaji hisabati.
Hallelujah. There's those short videos in social media, they made them to despise mathematics.
Kuna video fupi fupi katika
And one of them says,
mtandao wa kijamii wanadharau hisabati.
mathematics teacher, you say that I will not go anywhere.
Na unajua moja ya hiyo ni kile kibonzo ambacho mtu anasema, wewe mwalimu wa hisabati ulisema sitaenda popote.
You know it.
Sasa
You have to send to Dr.
And then you will see it. It is here in East Africa.
Ipo hapa katika Afrika Mashariki.
Mathematical teacher, you said I'm not getting anywhere.
Mwalimu wa hisabati.
Where am I now?
Sasa niko wapi?
But in reality,
Lakini kwa hakika, kwa kweli,
the main purpose of mathematics is to train your brain to find solutions.
kusudio la msingi la hisabati ni kufunza akili yako kupata ufumbuzi.
You'll never tell me that mathematics will teach you how to cook things. No, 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 no.
Huwezi kuniambia kwamba hisabati itanisaidia kupika vitu fulani au makande, la, lakini kutatua matatizo.
Mathematics help you to train your brain. So anything that makes your brain lazy is not for you.
Hivyo chochote kinachofanya akili yako kuwa vivu sio kizuri kwako.
If I was in a position of making decisions for the government, I will say this.
Kama ningekuwa na fursa ya kufanya maamuzi kwa serikali, sitaki kalkuleta shuleni.
I don't want calculators in schools. Calculators kills the brain of our young people.
Hizi kalkuleta zinaua bongo za vijana wetu.
They don't know how to calculate. Now, even right now, if I give you a very simple equation,
Hawajui namna ya kupiga hesabu. Na nikikupatia sasa hivi
you will find calculator in your mobile phones.
swali rahisi, utaitafuta kalkuleta iliyopo katika simu.
If I'm telling you that I have 100,000 Kenyan shillings, just give me an answer for this question.
Nikikwambia kwamba nina na shilingi 100,000 za Kenya.
20 times 5 over 10 times 2 divide by 6.
Hebu niambie kama umeambiwa 20 mara 5 juu ya 2 geuza, gawanya kwa 3 au kwa 6. Tayari nimeona watu mnaenda.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
One of the greatest blessings God has given us is work.
Moja ya baraka kubwa ambazo Mungu ametupatia ni kufanya kazi, na hiyo inahusisha akili zetu pia.
Hallelujah. If you sit in the office for 1 an hour without standing up and walking,
Ukiketi ofisini kwa saa moja nzima, saa moja bila kusimama na kutembea,
the blood flow in your brain is not enough to make you think in a good way.
mtiririko wa damu katika ubongo haiwezi kukusaidia kufikiria kiasi vyema kiasi cha kutosha.
So what you have to do is this. Just set your watch.
Hivyo weka saa, baada ya saa moja, baada ya saa moja
After 1 an hour, if you want your brain to work properly, after 1 hour, just stand up and walk for just few minutes and then go back to the desk, keep on working.
simama, tembea, rudi
The brain will work fast.
katika dawati lako na utafanya kazi kwa kasi zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you get back home,
Unaporudi nyumbani,
just do some gardening there.
fanya kazi ya kutunza bustani.
I don't understand. Maybe you may help me tonight to understand this.
Mimi sielewi, pengine utanisaidia kulielewa hili.
When you grow flowers at home, you water them, you keep them, and the same time, you go to the market to buy sukuma wiki.
Unapokuza maua nyumbani, unayawekea maji, unayatunza, na wakati huo huo unakwenda sokoni kununua sukuma wiki.
No, you may say, Pastor, I'm not getting you. You grow flowers at home.
Unalima maua, unayatunza maua na kuyakuza,
Are we together? You water them, you keep them, but you will never eat them.
unayawekea maji, unayatunza, lakini kama huyali.
And the same time, you go out there to buy greens, sukuma wiki, spinach, Chinese, pumpkin leaves.
Wakati huo unatoka nje, unakwenda kununua spinachi, mboga mboga na majani ya maboga,
Are we together? And then at home, you have some few flowers there, which you'll never eat.
lakini pale nyumbani, lakini una maua pale ambayo hutayala.
What am I saying? You better grow sukuma wiki at home.
Ni bora ukuze sukuma wiki nyumbani.
Hallelujah. When you come back, you may exercise by gardening them, keeping them, watering them.
Unaporudi unafanya zoezi kwa kuyatunza yale maua, nani, mboga mboga zile na kuzimwekea maji.
You are doing exercise, but at the same time is a productive exercise.
Unafanya zoezi, wakati huo huo unafanya zoezi lenye kuzalisha.
God gave Adam work before marriage.
Mungu alimpatia Adamu kazi kabla ya ndoa.
Don't marry if you're not working.
Usioe kama hufanyi kazi.
Some of you think that I'm talking about employment. No.
Kuna ambao mnadhani nazungumzia juu ya ajira rasmi.
I'm talking about working.
Nazungumzia kazi.
This is not employment.
Si swala la kuajiriwa rasmi katika ajira rasmi.
Some of you, you think that you are working, you are going to work, but you are going to job.
Wengine mnadhani mnafanya kazi, mnakwenda kazini kwa sababu ya ajira, lakini mnakwenda kwenye ajira tu fulani.
There is a difference between work and job. They are two different things.
Kuna tofauti kati ya zile kazi za ajira na kuna na kazi halisi.
Job is something you are doing to get money, but you don't love it.
Huipendi, unakwenda tu, Huipendi, unakwenda tu kwa sababu unajua utapata pesa.
So you wake up in the morning, where are you going? I'm going to job.
Hivyo unaamka asubuhi na unaamka asubuhi unakwenda, sipendi lakini lazima niende.
I don't love it, but I have to go anyway. Work is something you enjoy.
Kazi ni kitu unachofurahia.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't feel any burden preaching.
Sijisikii mzigo wowote kuhubiri, ninafurahia.
I'm enjoying it. But if you find when you are told you have to go to preach and you are frustrated, a lot of stress, that is a job, it's not a work.
Ukiwa unapoambiwa kwenda kuhubiri unaanza kufadhaika, basi hiyo sio kazi, hiyo ni kaajira tu fulani.
Remember when I was talking to a young man for the first time here, I said that you have to find your area of concentration.
Kumbuka nilikwambia lazima utafute eneo lako ambalo unamakinikia.
You have to find who are you.
Wewe ni nani? Unapenda kuwa nani?
What can you work for?
Wewe unaweza ukafanyia kazi kitu gani?
Are you working or you are doing job?
Je, unafanya
Every single person should work before thinking of marriage.
kazi au unashughulikia ajira tu?
God does not give you any duty without equipping you with everything that is needed to perform.
Mungu hakupatii kazi au wajibu wowote bila kukupa vilivyo vifaa au nyenzo za kufanyia kazi hiyo.
You have to keep that in mind.
Lazima hilo likae mawazoni mwako.
So if there is anything you want to do, you feel good doing it, then ask God, can you open my eyes and see?
Hivyo kama kuna lolote ambalo unataka kufanya na unafikiri unajisikia vizuri kukifanya, muombe Mungu, tafadhali fungua macho yangu nipate kuona ni kitu gani ambacho naweza kukipata kinisaidie hili litokee.
What have you given me to make it happen? Because God has given you everything. Ellen White says, to every man, God has given his work according to his several ability.
Ellen White anasema ya kwamba kwa kila mtu Mungu amempatia kazi yake kulingana na uwezo wake.
God has the measure of our ability and knows just what to lay upon us.
Mungu ana kipimo cha uwezo wetu na anajua kile ambacho anataka kuweka katika mabega yetu.
Of the one who is found faithful, the command is given.
Kwa yule ambaye anakutwa akiwa mwaminifu, agizo anapewa kumtumainia yeye,
He trusts him with greater responsibility. If he proves faithful to that trust, the word is given again.
akithibitisha kwamba anaweza kuwa na uwajibikaji, na kwake huyo anaendelea kupewa zaidi, kwa sababu ataendelea kumtumaini na mengine zaidi.
Trust him with still more. Hallelujah. The land is there. It has everything you need. It is you who must cultivate it in order that it will produce the required fruit.
Wewe ndiye unapaswa kulitengeneza ili lizae matunda yanayohitajika.
Hallelujah.
Haleluya.
One of my work, not job,
Moja ya kazi zangu
is training people who are doing marketing.
ni kufunza watu wanaofanya biashara ya masoko.
I'm teaching marketing psychology is one of my work.
Saikolojia ya masoko ni moja ya kazi ninazofanya.
I do tell people that
Ninawaambia watu
you can sell anything if you will know how to convince people.
unaweza kuuza chochote kama utajua namna ya kushawishi watu.
Anything. The same product, it can be there.
Chochote, kitu kile kile, bidhaa ile ile inaweza kuwa pale, bidhaa ile ile inaweza kuwa hapa, lakini mimi naweza kuiuza kwa bei ya juu kuliko wewe, kwa sababu najua kulielezea lile.
The same product, it can be here, but I can sell it at higher price than you just because I know how to explain it. Are we together?
Je, unanielewa?
So, if you want to do anything, if you want to prosper, don't think about getting prosperity out of the land.
Hivyo kama unataka kufanya jambo lolote, kama unataka kufanikiwa, usidhani, usifikirie.
The land has everything you want. Let me give you one example.
Usifikirie juu ya kupata mafanikio nje ya ardhi.
I think I said it, but let me repeat it anyway. If you have something like 100,000 Kenyan shillings, and you will not use this money for about 5 years,
Ardhi ina kila kitu unachohitaji. Kama una kitu kama 100,000 ya shilingi za Kenya na hutazitumia pesa hizi kwa miaka 5, ni upumbavu kuiweka weka tu kwenye benki, kwenye akaunti ya benki.
it is foolishness to put this money in bank account. You are giving other people profit. But the same amount of money, if you will buy a piece of land, are we together, and leave it for 5 years, and you come back and sell the same land, you will get 5 times profit than a person who put the money in fixed deposit.
Unawapatia watu wengine faida wakati huu ambapo fedha au pesa ile ile ungenunua ardhi, ungeiacha kwa miaka 5 na kuiuza ardhi ile ile, unapata faida mara 5 kuliko yule aliyeweka kwenye benki.
Can you look your neighbor and say, are we together?
Hebu mtazame jirani yako umuulize, je, tuko pamoja?
Your brain has everything. God has given you everything in your brain. The problem is we don't want to make our brain work.
Ubongo wako una kila kitu.
Tatizo ni kwamba hatutaki kufanya akili zetu zifanye kazi.
When we find any difficult, you say, I'm tired, I cannot go on anymore, this is so tough for me.
Ukiona ugumu wowote unasema ni gumu sana, hili ni gumu sana.
I said, whatever word you speak to yourself, it will happen.
Nasema neno lolote ambalo unanena kwako, unajinenea, litatokea.
Don't allow anything called fear to control you.
Usiruhusu chochote kiitwacho hofu kikutawale.
Hallelujah.
Haleluya.
Fear defeats many people than anything.
Hofu inawashinda wengi kuliko kitu chochote.
Don't allow it.
Usiruhusu hicho.
Think out of the box.
Hebu fikiria nje ya sanduku.
I feel so happy when I travel anywhere and I see God's fearing people owns big businesses.
Ninajisikia vizuri ninaposafiri kokote na kuona watu wanaomcha Mungu wana biashara kubwa.
When they say, Pastor, have a look.
Wanaposema mchungaji, angalia, hii ni shughuli yangu, hii ni biashara yangu, hii ni shule yangu.
This is my business. This is my school. I say, wow, this is what we want.
Hiki ndicho tunachohitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Young men should have broad ideas. That's Ellen White.
Vijana wanapaswa kuwa na mawazo mapana.
Mind, Character, and Personality, Book 1. Young men should have broad ideas, wise plans, that they may make the most of their opportunities.
Vijana wanapaswa kuwa na mawazo mapana, mipango iliyo na hekima, ili wapate kupata faida kubwa kutokana na fursa zao.
Hallelujah. Catch the inspiration and courage that animated the apostles.
Hebu pata huu uvuvio na ujasiri ambao uliwasukuma mitume.
John says, I have written unto you, young men, because you are strong.
Yohana anasema, nimewaandikieni vijana kwa sababu muna nguvu.
Hallelujah. And the word of God abideth in you, and ye have overcome the wicked one.
Haleluya. Na neno la Mungu linakaa ndani yenu na mumemshinda yule mwovu.
There is something I want you to get here. Just let's repeat the first sentence.
Nataka upate kitu fulani hapa. Hebu angalia ile sentensi ya kwanza.
Young men should have broad idea.
Vijana yapasa wawe na mawazo mapana.
Don't talk about small things.
Usizungumze, usinenee vitu vidogo vidogo.
You fast and pray.
Unafunga na kuomba.
And what are you praying for? A bicycle.
Unaombea nini? Baisikeli.
Why?
Kwa kweli.
What is that? A bicycle?
Hicho ni nini? Baisikeli.
Do you know what kind of God are you worshiping?
Je, hivi unamjua aina ya Mungu unayemwabudu?
I remember one day I was in Mwanza teaching the same things to young people there.
Nakumbuka katika jiji la Mwanza nikifundisha vijana juu ya hicho.
And then I was in the office doing some counseling with church elders there.
Na
I don't forget this story.
nikawa pale.
Some of you, maybe you have heard it.
Nilikuwa na wazee nikifanya ushauri nasihi.
And then one person, young man entered the office, said, Pastor, I just want to pray for me.
Na kijana akaingia akasema, mchungaji, nataka tu niombee.
I said, what do you want? He says, I have a plan of owning a very big business here in Mwanza.
Nikamwambia, nikamuuliza unataka nini? Akasema nina mpango wa kuwa na biashara kubwa hapa Mwanza.
The office which has to do with transactions, M-Pesa and so on.
Biashara ya kushughulikia na M-Pesa na vitu kama hivi, yani biashara
And my plan is I want to have a big business to the extent that I cannot count that money
za michakato ya kipesa. Nataka kuwa na biashara kubwa kiasi ambacho hiyo pesa sitaweza kuihesabu
and I'll have to hire an accountant.
na itabidi ni ajiri mhasibu.
Pastor Markfinley said here,
Mchungaji Markfinley alisema hapa,
the problem is not money.
tatizo sio pesa,
The problem is if money will control you.
tatizo ni pale pesa itakapokutawala wewe.
That's what we avoid.
Ndicho tunachoepuka.
You have to control money and not money controlling you.
Inapaswa uidhibiti pesa, sio pesa ikudhibiti wewe.
And then I prayed for this young man.
Na hivyo nikamuombea huyu kijana,
And when he went outside, church elder said, Pastor, I know you are a counselor.
na alipotoka nje, mzee wa kanisa akasema, mchungaji, najua wewe ni mshauri nasihi, najua unatia moyo watu, lakini wakati mwingine mchungaji, inabidi uambie ukweli.
I know you encourage people. But sometimes, my pastor, you have to tell them reality. I said, what's wrong with this? He said, Pastor,
Nikamwambia tatizo ni nini? Akasema, mchungaji,
this young boy is only standard 3.
kijana huyu yupo darasa la 3 primary, shule ya msingi.
How can he own such a big business?
Anawezaje kuwa na biashara kubwa kama hiyo?
Then I said, Elder, I don't know, but God knows.
Kisha nikasema, mzee, sijui, lakini Mungu anajua.
After 2 years, I went back to Mwanza.
Baada ya miaka miwili nilirejea katika jiji la Mwanza.
The same person said, Pastor,
Mtu yule yule akasema,
I am not here for prayer.
siko hapa kwa ajili ya maombi,
I am here for thanksgiving.
nimekuja kwa ajili ya shukurani.
Let's go together and see my business.
Twende ukaone biashara yangu.
Hallelujah. And when I went there, he has a very big business.
Na nilipoona nikaona ana biashara kubwa, na
And then he said, Pastor, come and see the accountant who is counting money for me.
akasema, mchungaji, njoo muone mhasibu anayenihesabia pesa.
And then I went to see the person there.
Na nikamwona yule mtu, nikamuuliza,
I asked him, what's your education? He said, I have a bachelor in accountants.
akasema ninayo shahada ya kwanza katika uhasibu.
The boss in standard 3.
Huyu kijana huyu ambaye ndiye tajiri ana elimu ya darasa la 3.
Go back to this book.
Forgive me this statement, if this statement will offend you, because I know I'm talking to every denomination here, but especially Adventist.
Hebu naomba uniwie radhi.
Adventist young men, God will judge you maybe more than others because you have everything but you don't use it.
Hebu naomba radhi kama mtanishindwa kuelewa. Waadventista, ninawaambia vijana kwamba Mungu atawahukumu sana
This book is in Adventist books. Young men should have broad ideas.
kwa sababu mnajua kila kitu.
Are we together?
Kitabu hiki kipo katika nyumba za vitabu vyetu,
Wise plans that they may make the most of their opportunities.
kwamba muwe na mawazo mapana yenye na mipango yenye hekima, kwa sababu mna fursa nzuri.
You have a lot in your brain, but the problem is your mind. Listen, Ellen White says, but young men, if you gain ever so much knowledge and yet fail to put that knowledge to a practical use, you fail of your object.
Tatizo ni akili yenu. Ellen White anasema, lakini vijana, kama mkipata ujuzi wote huo lakini mshindwe kuweka huo ujuzi katika matumizi ya kivitendo, mumeshindwa kufikia malengo.
If in obtaining an education you become so absorbed in your studies that you neglect prayer and religious privileges and become careless and indifferent to the welfare of your soul, if you cease to learn in the school of Christ, you are selling your birthright for a mess of pottage.
Ikiwa katika kupata elimu mnakuwa mmejizamisha sana katika mafunzo kiasi ya kupuuzia maombi na masuala ya kidini na kuwa wazembe na kutojali mambo ya ustawi wa roho zenu, mnakoma kuendelea katika shule ya Kristo na mnajiuza haki yenu ya uzaliwa katika uharibikaji au katika
Talk about education, talk about intelligence, talk about everything, but at the end of it, you have to go down at the feet of Jesus.
uharibikaji wa maisha. Inakupasa pamoja na yote uende miguuni pa Yesu.
Keep or watch. Then the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to tend and keep it.
Hebu tunza, ilime na kuitunza.
Make sure you take care of what you produce.
Hakikisha unaangalia kile unachozalisha.
You can produce more if you keep what you have in a proper way.
Utazalisha zaidi pale utakapotunza vizuri kile ulicho nacho kwa namna iliyo njema.
Some of our young men have, or young people, you have good things, but you don't know how to keep them.
Baadhi ya vijana tulionao tuna vitu vizuri, lakini hatujui namna ya kuvitunza.
You have to keep them. A cow can produce more milk if you keep it well.
Lazima tuvitunza. Ng'ombe anaweza kutoa maziwa mengi ikiwa atakuwa ametunzwa vizuri.
You may have a good cow, but if you don't keep well, you will get less milk.
Unaweza kuwa na ng'ombe mzuri, lakini kama hakutunzwa vyema utapata maziwa kidogo sana.
Is that right? You are working somewhere.
Unafanya kazi mahali, pengine ni ajira na labda sio kazi chochote.
Maybe it's a job and not a work. Whatever. Even Jesus himself, his work was to die on the cross for us.
Hata Yesu mwenyewe kazi yake aliifanya kufa katika msalaba wa Kalvari kwa ajili yetu.
But before going there, Jesus was a carpenter.
Lakini kabla ya kwenda pale alifanya kazi ya ufundi seremala.
And that was a job. Are we together?
Hiyo ilikuwa ni ajira yake.
There are some things in life you will have to do, not because you love them, but because they will help you to reach your destiny.
Kuna mambo katika maisha ambayo itabidi ufanye, sio kwa sababu unayapenda, lakini kwa sababu yatakusaidia kufikia katika lengo lako.
You will never stay there for a long time, but learn how to keep them.
Hutakaa katika hayo kwa muda mrefu sana, lakini jifunze namna ya kuyatunza yale.
We sin against ourselves when we are satisfied with enough to eat and drink and to wear.
Tunatenda dhambi dhidi yetu wenyewe tunaporidhishwa na kile tu kinachotosha kula na kunywa na kuvaa.
Oh, let me repeat again. That is Ellen White.
Hebu nirudie, hii ni Ellen White anasema, tunatenda dhambi dhidi yetu wenyewe tunapojiridhisha na kile tu cha kula na kunywa na kuvaa.
We sin against ourselves when we are satisfied with enough to eat and drink and wear. We sin against ourselves.
Tunajitendea dhambi.
Hey, you say, Pastor, it's okay. So long as I get food, so long as I have something to wear, that enough is not enough.
Unasema mchungaji, inatosha kwa sababu nina chakula na halafu nina mavazi. Hiyo haitoshi.
God created you to be a blessing to others.
Mungu alikuumba kuwa baraka kwa wengine.
How can you be a blessing to others while you have only things to eat for yourself?
Unawezaje kuwa baraka kwa wengine wakati una vitu vya kujilisha wewe mwenyewe?
You have to get more than enough so that you can bless others.
Inabidi upate zaidi ya kutosha ili uweze kubariki wengine.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. God has something higher than this before us.
Mungu ana jambo lililo juu kuliko haya ambayo tunayaona mbele yetu.
When we are willing to put away our selfish desires and give the powers of heart and mind to the work of the cause of God, heavenly agencies will cooperate with us, making us a blessing to humanity.
Tunapokuwa tayari kuweka mbali, kuweka pembeni haja zetu za kibinafsi na kuwekeza nguvu zetu katika na mawazo yetu katika kazi ya mpango wa Mungu, mawakala wa kimbingu watashirikiana nasi na kutufanya kuwa baraka kwa binadamu wenzetu.
When you pray for something, God, give me, give me. Why do you want God to give you what you are praying for?
Tunapoomba kwa ajili ya jambo fulani, Mungu nipatie, nipatie kitu.
If you are praying for the sake of having it for yourself, God will never answer such a prayer.
Kwa nini unaomba hivyo? Kama unaomba kwa ajili ya kuwa nacho tu kwa ajili yako binafsi, Mungu hatajibu ombi la namna hiyo.
But if you are praying for the sake of being a blessing to others, God will give you more than enough.
Lakini kama unaomba ili upate kuwa baraka kwa wengine, Mungu atakubariki na kukupatia zaidi ya kiasi kile cha kutosha tu.
Hallelujah. Use the freedom wisely.
Tumia uhuru kwa hekima.
Maybe I will end up there after explaining this.
Pengine nitakomea hapa baada ya kusema machache.
Yes, we have freedom, but use it wisely.
Ni kweli tunao uhuru, lakini tuutumie kwa hekima.
And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may freely eat.
Na Bwana Mungu akamwamuru Adamu akasema katika ile Mwanzo 2:16, akasema Bwana Mungu akamwambia agiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
That's the freedom. God has given you freedom of choice. Eating is not limited into food only. It includes what we get into your mind too.
Ina kula uhuru ni kile ambacho tunakiingiza pia katika akili, sio chakula tu cha mdomoni.
I told you, don't swallow everything. Don't read everything.
Usimeze kila kitu, usisome, usiangalia kila kitu.
Don't watch everything. Some videos and music are intended to destroy your mind.
Kuna aina za vitu vya kuingiza masikioni, sio vya kuingiza, vimekusudiwa vingine kuharibu akili yako.
Yes, you have a freedom of going to YouTube, open YouTube, you have data, you have internet, you have everything.
Ndio, una internet, una mtandao, una kila kitu, lakini lazima udhibiti akili yako na macho yako na masikio yako, kwa sababu sio kila kitu unachokiona ni kwa ajili yako.
But you have to control your mind. You have to control your eyes. You have to control your ears. Not everything you see is for you. Hallelujah.
Haleluya.
Whatever you read or listen will change your behavior and then shape your character.
Chochote unachosoma na kusikiliza kitabadilisha tabia yako au mwenendo na kujenga tabia yako.
You have to be very careful in this.
Lazima uwe mwangalifu katika hilo.
Ellen White says, oh, that everyone might realize that he is the creator of his own destiny.
Ellen White anasema, natamani kila mtu atambue ya kwamba yeye ni kwa ajili ya tumaini lake.
Your happiness for this life and for the future, immortal life lies with yourself.
Maisha yasiyo na kifo yamo katika uchaguzi wako.
If you choose, you may have associates who, by their influence, will cheapen your thoughts and your words and your morals.
Ikiwa utachagua, unaweza kuwa na wasaidizi ambao kwa sababu ya mvuto wao
Let me say this.
watafanya mawazo yako yaende kulingana na vile.
Not everyone should be your friend.
Sikiliza, sio kila mmoja yapasa awe rafiki yako wa karibu.
Yes, you have to limit yourself. And by the way, if you avoid some people in your life, it's not because they are bad people, but they are not for you.
Inapaswa ujizuie. Kuna watu ambao ukiwaepuka sio kwa sababu ni wabaya, lakini sio kwa ajili yako.
You have to put boundaries.
Kuna mipaka ya kuwekwa.
Hallelujah. Don't touch.
Usiguse.
Very important one. Don't touch. But of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat.
Hili muhimu sana. Lakini katika aya 17 anasema,
For in the day that you eat
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
of it, you shall surely die. Every man should know the danger of touching what God forbidden.
Kila mtu yapasa ajue hatari ya kugusa kile ambacho Mungu amekikataza.
Hallelujah. Don't touch.
Haleluya. Usiguse.
Young men, avoid alcohol.
Vijana, epuka vileo, epuka madawa ya kulevya, epuka bangi, epuka, epuka, usiguse wala usivijaribu.
Avoid drugs. Avoid marijuana. Avoid what? Just mention them. Avoid. Don't touch. Don't even try. They will tell you, just touch. Don't touch. God said, don't touch.
Watakwambia jaribu kidogo. Mungu amesema usijaribu.
Hallelujah. Tell your neighbor, don't touch.
Mwambie jirani yako usiguse.
Let's stand for the word of prayer.
Hebu tusimame kwa ajili ya ombi.
Our Heavenly Father, thank you for this time again, Father.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa muda huu tena.
Thank you for the wisdom from above.
Tunashukuru kwa ajili ya hekima itokayo juu.
Thank you, Father, because every day you are giving us new things.
Asante Baba kwa sababu kila siku unatupatia mambo mapya.
And we are ending up this evening by saying, you told us, don't touch, and we will never touch.
Na tunahitimisha somo la leo kwa kusema ulituambia tusiguse, na hatutagusa kwa uwezo wako, kwa lolote ambalo umetuambia tusiguse.
Whatever you told us, don't touch. In Jesus' name we pray. Amen.
Tumeomba katika jina la Yesu, amina.